Bado tunazidi kuona kuwa mziki wa Bongo Flava unazidi kuchukua nafasi yake duniani. Yamkini unajiuliza kipi ambacho kipo, ni kwamba wasanii wetu wanazidi kwenda viral siku hadi siku. Sasa hivi wanadhani kuwa umemwona Rayvanny siku ya leo rasmi akionekana kuwa ametua Sudani kule. Kuna mambo mengi sana ambayo anaenda kuyafanya, na siku zote huwa anafanya show za kibabe, na hicho ndio kitu cha msingi sana. Wasanii mbalimbali tumemwona Diamond Platnumz ametoka moja kwa moja Marekani juzi kati, na anaweza kurudi tarehe 5 mwezi wa 8 kuhakikisha kuwa anakuwa hosti wa mashindano fulani ambayo anafanyika pale Marekani. Yeye kama yeye ni judge pia miongoni mwa majaji, unaweza kutazama namna gani mambo yalivyo. Rayvanny alishawahi kwenda viral sana kimataifa kulingana na kazi yake jinsi ambavyo anaifanya. Ikumbukwe Tetema ilimpa value sana na watu wengi sana waliweza kumheshimu kulingana na Tetema jinsi ambavyo iliweza kupata kolabo mbalimbali kutoka nchi mbalimbali pia na mambo kama hayo. Siku leo ameshare na sisi kuhusiana na swala zima la yeye kuelekea huko Sudani. Yamkini kuna kitu kipi ambacho anaenda kushare kule, na mimi pia nafuatilia show kwa kibabe kuangalia nini ambacho kinaweza kwenda ku happen. Hicho ni kitu cha msingi sana. Lakini Diamond Platnumz ameweza kuonyesha love kubwa sana kwa yeye pia kumposti na kuonyesha kazi yake pia ambayo anaifanya. Watu wengi wanajiuliza vipi kuhusiana na ile swala la yeye kutokumsalimia kwenye harusi na vitu kama hivyo. Naweza kusema ni utani wao, kwa sababu hao ni watu ambao wameweza kukaa sehemu moja muda mrefu, hawezi kugombana. Na ndugu yetu Rayvanny kutoka pale WCB naye pia akutoka kwa ugomvi, kwa hiyo unaweza kuangalia bado ni familia na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Kwa hiyo unaweza kutazama kwa wakati huu ni wakati mwingine wa Rayvanny kuhakikisha kuwa anazidi kupaa kimataifa zaidi na kuwekeza nguvu kwenye lebo yake mpaka muda huu wa sasa hivi tunavyozungumza. Nadhani hamna msanii mwingine ambaye amesajiliwa mpaka muda huu, kwa sababu ukimwangalia msanii ambaye alikuwa na manage alionekana anapiga show za chocho kwa chocho, yeye mwenyewe akaulizwa akasema hajui chochote ambacho kinaendelea. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa ndugu yetu pia Konde Gang, pia unaweza kumtazama naye pia kwenye lebo yake hakuna msanii yote ambaye amesainiwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni msanii mwingine wa pili ambaye ametoka WCB, yeye alikuwa kwanza, lakini tunamzungumzia sasa hivi kama wa pili pia. Lakini unakuja kumwangalia Mbosso Khan, naye pia ndo ameanzisha lebo yake kwa sasa hivi, naye pia hajasajili msanii wote mpaka muda huo. Tunasubiri kuangalia je, atarudisha ile familia ya Moto Band au vipi? Wameshaanza kutofautiana kama jinsi ambavyo uliona ile interview ambayo ndugu yetu Mbosso alifanyiwa, akasema kuwa kuna mtu ambaye ashei vitu ambavyo anamfanyia, ametoka kumlipia nini na nini na nini, mambo mengi kweli kweli, kulingana na jinsi ambavyo aliweza kuzungumza yeye kwa upande wake. Lakini ni masuala ambayo yanatokea siku zote, utofauti. Kuna watu ambao ukimfanyia kitu appreciate, lakini anakuzungumza kwa swala lingine tofauti na lile ambalo unamfanyia, na hilo ndio swala ambalo lilimkuta Mbosso, ikabidi naye pia alitolea ufafanuzi kuhusiana na swala zima jinsi lilivyo. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kumuunga Rayvanny mkono na kuhakikisha kuwa anafanya makubwa zaidi na zaidi, na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Nitazidi kukusanua hapa ndani ya Zoa TV na kuhakikisha kuwa unajua mengi sana tena sana. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia, na mimi pia nahakikisha hii familia inazidi kuwa na power na nguvu ya kutosheleza ili mambo mengine yazidi kuwa fresh kabisa.